Mwenyekiti, hizo heka heka zangu wewe nadhani unazijua. Biashara yangu haina hata mtu hivi, nimeiacha peke yake pale.
Basi wahi.
Lakini nikasema kwamba kuja nimlete huyu
Okay, karibu.
Mama Nana. Kila kitu kitakuwa sawa.
Ah, nashukuru eh.
Haya, hamna shida.
Karibu sana, yani karibu sana.
Yaani kikoba cha leo kilikuwa kama dharura vile. Tulienda saa 5, saa 5:30 tukatoka.
Na anasema kwamba yeye ni mke wa Mr. Randu na walikutana sijui kwenye matatizo akamsaidia, lakini Mr. Randu akawa ametoka, kwa hiyo kama siku 3 hivi hajarudi tena. Hivyo kama nilivyokuambia ndugu yangu, wewe cha kufanya sasa, nenda nyumbani kwa Mr. Randu, kwa sababu mimi nilichofanya yule mwanamke nimemwelekeza nyumbani kwa Mr. Randu kwa mke mkubwa.
Yaani hii simu ya Hari usifanye kuwa sababu.
Yaani wewe ndo unazitafuta hizi sababu. Alafu toka umeingia humu ndani ni mikosi. Yaani wewe una gundu full package. Ukicheka mkosi, ukilia, yaani kila unapogusa ni mkosi. Toka umeingia humu ndani ni mkosi. Ah! Puh! Ka!
Basi naomba simu yangu niondoke.
Sikupi. Yaani
Jasmine, naomba simu yangu.
Hii simu sikupi.
Jasmine, naomba.
Utanifanya nini? Sikupi simu. Utafanya nini?
Bahari lake wimbi, upepo mingi mikiki, wimbi halibadilishi umuhimu wa bahari. Laweza kuja kasi wimbi, kuvuruga mikakati wimbi, kuharibu yote hali. Ah, wimbi laweza kuja kasi wimbi, kuvuruga mikakati wimbi, kuharibu yote hali. Ah, wimbi, wimbi, wimbi.
Shamo, sasa tunafanyaje? Kama nilivyokuambia kuhusu James.
Haki ya Mungu, ningelijua yuko wapi.
Unajua Shamo, mimi sikuamini.
Najua uniamini wewe.
Labda nimwache aje kuongea na wewe, kwa sababu ndio kitu pekee anachokihitaji, kuongea na wewe.
Hivi Bia, wewe unashindwaje kumzuilia James?
Wewe mwenyewe mbona siku ile ulishindwa kumzuia alipokupiga?
Wewe unanijua vizuri Bia.
Mbona ulishindwa?
Kama unaona mimi simwezi James, hebu nipe ruhusa mimi nidili naye. James ni mtoto mdogo sana, si mmoja tu. Nipe ruhusa uone takachomfanya.
Karibu sana. Karibu sana.
Asante sana.
Haya, nakusikiliza. Tukusaidie, una shida gani?
Kama alivyokuambia Miss Salimo, mimi naomba nijiunge kwenye kikoba chenu.
Ah, karibu. Karibu sana yani. Haya ndo maendeleo tunayoyataka. Huko tutangaze vikoba vyetu, kwa sababu kuna vikoba kuna fursa nyingi sana zinatusaidia. Miradi mingi tunataka tuanzishe, tufanye.
Kashakuelezea taratibu,
Kanigusia gusia tu.
kakugusia taratibu zetu bwana, ni kwamba kuna kiingilio kila wiki tunaweka hisa, tunagonga hisa, yani tunaanza hisa za shilingi 2,000. Kiingilio ni 30,000 ili kila mwanamama hapate kujikwamua, watu sikae majumbani. Sio, tunaelewana hapo?
Sawa, hamna shida.
Kwa kila wiki unatakiwa usikose hisa ya shilingi 2,000 na jamii 1,000, na tunaanza kwa kila mgeni mkopo wa 100,000, kwa sababu tunaangalia yani mwanachama mpya, yani mwenendo wake wa malipaji yatakuwaje, na jinsi utakavyokuwa unaweka hisa zako ndio jinsi utakavyokuwa unapanda kila siku katika ukopaji.
Sawa. Hamna shida.
Karibu sana, yani karibu sana.
Asante.
Kwa hiyo labda kama unaweza kujiunga leo hapa au unaanza wiki ijayo ni ruksa. Na hiyo 30,000 unatakiwa umalize ndani ya miezi hii mitatu, sio kwa pamoja, hapana.
Sawa.
Karibu sana, karibu.
Asante na
Wanawake tunaweza, tusipowezesha tunaweza, sisi wenyewe tunajiwezesha wenyewe tunaweza. Yaani karibu.
asante. Mama Ng'ang'a.
Eti mke wangu, kuna nini kinaendelea hapa? Mbona siwaelewi?
Muulize dada yako.
Na kuuliza wewe nijibu, na yeye nitamuuliza kwa wakati wake. Nini kinaendelea?
Mwambie dada yako anipe simu yangu. Kanipokonya simu yangu, anasema mimi natoka na mwanaume wake.
Jasmine, hebu mrudishie wifi yako simu yake. Nimekwambia mrudishie wifi yako simu yake. Umesikia au? Sasa Jasmine, wewe ni wa kumhisi hivyo wifi yako eh?
Mm?
Eh?
Wewe endelea tu kuchukulia mzaha. Kuna siku utakuja uniamini.
Utasubiri sana.
Karibu. Pita. Heshima yako mzee wangu.
Oh, marahaba bwana.
Vipi, mbona unaonekana mnyonge mnyonge, unaumwa nini?
Afadhali ningekuwa ninaumwa.
Nini kimekusibu sasa?
Mgongano wa kifamilia tu.
Pole sana.
Pole wote rafiki yangu. Unajua mgongano katika familia unazidi kuleta mashaka kwa sisi wote.
Sasa mzee, mimi nahusiana vipi kukosana kwenu?
Unajua dokta, wewe ni mmoja wa watu ambao uliingia kwenye hili jahazi.
Kwani kuna nini kwani?
Hatusikilizani sasa hivi katika familia kwa sababu kila mmoja anakuwa na maamuzi yeye kama yeye.
Okay, sasa mimi nikusaidiaje mzee?
Wewe unapaswa kuwa na mimi pamoja.
Unajua sio kama mimi sina wivu, lakini napenda sana kumwona Tiara akifurahi. Kwa hiyo kama furaha ya Tiara ni Hari, basi sawa.
Kwa hiyo upo tayari kumpoteza? Inaonekana kabisa upo tayari kumpoteza, eh? Unajua James, mapenzi yana nguvu sana na mapenzi ni mazoea, eh?
Ya, hiyo.
Hebu fikiria kakaangu, mimi Hari hajanipigia simu, lakini tayari umeshaongea na Tiara, eh? Wewe huoni kama mwelekeo wao unakuwa sio mzuri?
Ya, naona.
Yaani kiukweli kaka yangu, usipomdhibiti Tiara, mimi nitamkosa Hari, eh? Na hapo nimeamua tu kumwacha ili nikusikilize wewe. Siku moja na mimi nikiwa na tatizo unisikilize na mimi. Vinginevyo hapo tusingemalizana vizuri.
Kwani mimi sikusikilizaji mdogo wangu?
James, siku ya kiwakuta mtakumbuka haya maneno yangu na nadhani mtaongeza umakini. Nyie subirini.
Ona dokta, kuwa hai kwa Tiara kunaweza kukaleta hatari kubwa sana kwetu sisi wawili.
Sasa mzee, mimi nishafanya pati yangu. Nimemaliza. Kumbukeni kwamba mlisema kwamba nyinyi mtajua nini cha kufanya, si ndio hivyo?
Ndiyo, lakini tulishapanga kila kitu, lakini kila uchwao yanaibuka mengine mapya.
Mimi naona mtakaa myazungumze na myamalize.
Sawa sawa, lakini mimi nimekuja hapa kwako ili tuweze kuyajenga yale ya awali.
Yapi tena?
Tiara.
Sasa mimi siwezi kumsikiliza mtu mmoja.
Sawa dokta, lakini usipofanya hivi itakuwa ni mashaka kwako pindi Tiara atarudisha kumbukumbu zake.
Hello boss. Za asubuhi ndugu yangu. Vipi, umeshafika kazini? Hata mimi sijafika. Nilikuwa na taarifa fulani hivi kuhusiana na Mr. Randu. Hapana. Sema kuna msichana mmoja hivi amenipigia simu hapa. Anasema kwamba anaitwa Maira na anasema kwamba yeye ni mke wa Mr. Randu na walikutana sijui kwenye matatizo akamsaidia, lakini Mr. Randu akawa ametoka, kwa hiyo kama siku tatu hivi hajarudi tena. Hivyo kama nilivyokuambia ndugu yangu, wewe cha kufanya sasa, mimi nimemuelekeza kwa Bia, na itakuwa vizuri hata wewe ukienda ili ukapate majibu ya maswali yako haya. Haya haya.
Akishindwa kufanya nilichomwagiza, itabidi nijue nafanyaje sasa. Lazima nipate mwafaka mimi kama mimi. Najua nitawakera na kuleta shida nyingi, lakini Mwisho wa siku watatulia kama swala la Randu lilivyotulia sasa hivi. Nitaibuka mshindi, kisha nitawakalisha wakati wa kula matunda ni waseme kweli kweli. Daktari Mure akishindwa naye nitamuondoa duniani. Tiara hasumbui kuua.
Naitwa Maila.
Ya, Hali alishaniambia kuhusu jina lako.
Nafikiri amekuelezea pia juu ya ujio wangu kwako.
Hapana, isipokuwa kaniambia kwamba wewe ndo unajua kila kitu.
Mimi sina majibu juu ya alipo Randu kwa sababu mimi mwenyewe namtafuta.
Labda kipindi uko naye alikwambia ni nani ambaye amemteka?
Ndiyo, ni shemeji yake anaitwa Shaka.
Na ni kitu gani kilimtoa mlipokuwa mnaishi?
Usalama wake na wako.
Basi mama, hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Nasikia kama hodi. Karibu.
Asante. Shikamoo mama.
Marhaba mwanangu, karibu.
Asante.
Karibu kama.
Asante mama. Samahani. Hari, naomba tukuongee nje.
Unataka tukaongee nini?
Sasa kama ningeweza kuongea hapa nisingekwambia tutoke nje.
Mimi sioni sababu ya kwenda kuongea na mtu nje, mtu ambaye anaonyesha ishara kabisa kwamba amekuja kishari.
Kwani kuna nini Jasmine mwanangu?
Mama, achana naye kama hataki kuongea hapa hapa.
Unajisikia lakini unavyosema, eh? Au kwa kuwa una uhakika kabisa Jasmine akiondoka hapa Tiara yupo, si ndio?
Kwa hiyo Nalia atalisha usalama wetu ni huyo huyo shemeji yake, si ndio?
Yeah. Na mke wake ambaye ni mama yenu. Ni hayo ndo alionielezea kwamba mama yako na mjomba wako ndo wanaopanga. So ni lazima kwako kuwa makini sana.
Kwa hiyo unataka kuniambia aliyemteka baba yangu ni Anko Shamo?
Ndiyo, na kuna uwezekano mkubwa atakuwa amemteka tena.
Okay. Lakini haya yote mwisho wake ni leo.
Inabidi uwe chini ya uangalizi, ikitokea
Dr. Mure amenieleza kila kitu.
Oh, good.
Shamu, mimi ni dada yako, na pamoja na unyama na umafia wote nilokuwa nao, lakini hata siku moja sitaweza kukufikiria vibaya au kukufikiria kukuua wewe,
Sikumaanisha sister. Mimi nilikuwa namtishia dokta ili atekeleze yale nilikuwa namwagiza.
ambayo wewe uliona ni sawa.
Biha, kiukweli mimi nilimweleza vile kwa sababu mimi nilitaka kujua ni watu gani ambao tuko nao pamoja. Isitoshe nilikuwa nataka kujua kila ninachomwagiza kufanya anatekeleza au kwanza napiga simu kwako.
Shamu, mimi na wewe tunajua wazi kwamba hichi unachoongea ni uongo, na kwamba kile ulichokiongea kwa Dr. Mure kile ulimaanisha.
Biha, sio kweli.
Au kwa sababu ushajijengea picha bovu akilini mwako ndio unaongeaongea hivyo?
Eh? Yaani mimi nimejijengea picha bovu akilini mwangu?
Ndio.
Hari, leo umenipigia simu mimi?
Sasa hapo wapi ilipoandikwa kwamba
Biha, mimi sina mahusiano na Mure, nishaachana naye.
Kwa hiyo ndio ushikane na mabwana za watu, si ndio?
Mbona hawa hawaeleweki?
Hawaeleweki kivipi eh? Au nini? Hawaeleweki nini?
Wanagombania nini?
Haki ya Mungu, wewe una shida wewe. Hivi wewe unataka ujue sababu, wewe anakuhusu eh?
Na mimi nakwambia sasa hivi huko utasikia vituko anavyofanya muda sio mrefu.
Kiukweli mimi sina hata cha kuongea mama.
Na wewe unataka kuongea. Mimi nilichotaka tu ujue, yani vituko vya babako anavyofanyaga. Na nikiwaga namsema msije mkaniona mbaya, nakosea, lakini kiukweli natakaga nimwambie ili ajishtukie na ujinga anaofanya huo.
Yaani hapo alipo Hari anasubiri mpenzi wake asiporudi ndio tufunge ndoa. Hebu fikiria kweli. Na hata sielewi kwa kweli.
Kwani huyo mwanamke wake alienda wapi?
Yaani huwezi amini, hawajui hata alipoenda.
Sijakuelewa hapo.
Yaani siku yao ya harusi, bwana harusi alifika mapema sana, lakini bi harusi hakutokea. Baadaye tu anapigiwa simu kwamba bi harusi ametekwa.
Kuharibu yote hali. Wimbi laweza kuja kasi, wimbi kuvuruga mikakati, wimbi kuharibu yote hali. Wimbi, wimbi, wimbi. Halichagui lije lini na wala litakuja vipi, lenyewe ni kuathiri na kuondoa amani. Unadhulumiwa mapenzi, unawekwa kwenye kitanzi kwa faida zao binafsi na umma inakera. Halichagui